Kwa majina naitwa Simon Faustin Kenda, ni mkurugenzi wa kampuni ya NetSports ambayo tumekuwa na jukumu la kuzalisha na kusambaza jezi za Dodoma Jiji Football Club. Kwenye mkataba ambao tumeingia ni wa miaka miwili. Mkataba huu una sehemu ya sponsorship lakini pia na sehemu ya biashara. Sisi tunazalisha na kuhakikisha kwamba Dodoma Jiji Football Club wanapata vifaa vyote vyenye quality ya hali ya juu kabisa kwa ajili ya kuwezesha kuendeleza timu yenyewe. Lakini pia tuna rights za kuzalisha replicas. Mkataba huu Dodoma Jiji Football Club watapata sehemu ya asilimia inayotokana na mauzo ya jezi kama sehemu ya kuongezea kipato timu yenyewe. Kwa hiyo kadri mauzo yatakavyokuwa makubwa ndivyo timu ya Dodoma Jiji itapata faida pia kwenye mkataba huu. Huu ni mkataba ambao nadhani kwa Dodoma Jiji ni mara ya kwanza kupata nafasi ya kuingia kwenye mkataba kama huu katika historia, kwa sababu Dodoma Jiji kama mnavyofahamu imeanza mwaka 2017 na mpaka sasa hivi imeshakuwa kwenye ligi kwa miaka minne. Sasa kwenye mkataba huu tunaamini utaenda kuiwezesha Dodoma Jiji kupata vifaa vizuri sana, lakini kuweza kuperform vizuri na kuendelea kubaki kwenye ligi kuu na inshallah inaweza ikaongoza ligi pia. Ni mkataba ambao tunazalisha vifaa vyote vya michezo, inafahamika vifaa vyote vya michezo timu inaweza kuhitaji, lakini pia jezi za mashabiki. Sasa kwenye jezi za mashabiki zinalingana na inaendana na mahitaji. Lakini muhimu tu hapo ni kwamba jiji litapata sehemu ya fedha zinazotokana na mauzo ya jezi. Kwa hiyo tutakapouza nyingi zaidi ndivyo na jiji watakapopata fedha nyingi zaidi. Kwa hiyo hatujataja moja kwa moja kiasi kamili ambacho kitakachopatikana, kwa sababu hii kitatokana pia na mauzo ambayo yatapatikana. Asante.
Mfaume Hassan Mfaume almaarufu Rais Dede, rais wa mashabiki wa Dodoma Jiji ndani ya Dodoma. Yes.
Hem, tuambie uzi wa leo uliozinduliwa unaonaje na nini matarajio ya timu yetu kwa ujumla?
Kama ulivyosikia kwamba hii ni jezi na sio sare, na matarajio ya timu yetu kwa ujumla, tuna matarajio makubwa sana kuhakikisha kwamba timu yetu kuingia top 4 na kushiriki mashindano ya kimataifa next season, na panapo majaliwa Mungu akitusimamia na akituwezesha, matarajio yetu tushike namba moja siku moja, na huo uwezo tunao, na kwa pamoja sisi kama mashabiki tumejipanga na tupo tayari kuhakikisha kwamba timu tunaisapoti A to Z.
Hem, tuambie, tumeona viongozi wakubwa pale wameahidi kila watanunua kila goli. Dede hujawahi kuwaangusha Dodoma, wewe unasemaje?
Mimi niahidi timu na uongozi kwa ujumla kwamba nitahakikisha katika timu yetu ya Dodoma tutaisapoti mwanzo mpaka mwisho. Kila mechi kwa uwezo wa Allah hatutokosekana uwanjani. Tutaisapoti kwa pamoja, na naamini Dodoma Jiji sisi supporters tunaweza. Na ndio maana kama unakumbuka first season wakati Dodoma Jiji tumepanda daraja, miongoni mwa timu zilizoingiza mashabiki na zilizokuwa zina mashabiki wengi, Dodoma Jiji ilikuwa ni timu ya tatu. Kwa hiyo tunaenda kurudisha ule ubora wetu sisi kama mashabiki. Hilo tumejipanga na tuhakikishie tu viongozi na timu kwa ujumla kwamba sisi mashabiki tayari tupo tayari kwa ajili ya vita. Yeah.